Karibu sana, nikukaribisha katika Skills Path Networks channel yetu ambayo tunatoa mafunzo ya chemistry practical, na vyovyote vile kuna mafunzo utakayopata kupitia channel hii. Slogan yetu ni kwamba learn more, teach more. You learn, you teach other more. Sasa leo nimekuletea mwanzo wa somo la chemistry practical katika topiki yetu pendwa kabisa ambayo wanaifanya wanafunzi au wanaitumia kama course katika vyuo, na hasa sisi tunawalenga wanafunzi ili waweze kuimprove katika ufaulu wao. Sasa leo nimekuletea qualitative analysis na hili ndo kipindi cha kwanza katika topiki hii. Kwa hiyo ni kuombe tuwe pamoja tuweze kusikiliza vipindi vingine vinavyokuja, lakini utafanyeje? Lazima ni kuombe usubscribe, ndio utapata masomo, uwe wa kwanza kupata notification ambayo itakuwezesha kupata somo bila hata wewe kulitafuta. Sasa leo katika qualitative analysis twende moja kwa moja katika namna ya uandishi wa ripoti. Tunajua qualitative analysis tunapewa sample, wanafunzi wanapewa sample waweze kuidentify either cation au anion in case of A level. Lakini kwa advanced level mara nyingi wanapewa two compounds ambazo inawezekana zikawa na one cation and two anion, lakini pia upande mwingine inaweza ikawa ni one cation, one anion, two cations au cations. Sasa kuna shida katika uandishi wa ripoti. Tunajua ripoti ina vipengele vingi kabisa ambayo ni ndefu sana. Mwanzo ni preliminary test ambayo inakuwa na vipengele ambavyo tutakuwa tunaenda kuviona kimoja baada ya kingine, lakini mwisho anaenda kuconfirm kile ambacho ni sample gani ambayo anakuwa amepewa. Sasa katika hilo leo tuanze na appearance, how to write a report on appearance. Tuwe pamoja tuweze kusikiliza ni kwa namna gani mwanafunzi anaweza kuandika ripoti ambayo ni bora na iweze kuwa nzuri katika uandishi. Karibu sana, na mimi anayezungumza ni Mr. Jawad Maguru. Tena moja kwa moja katika appearance on how to write. Cha kwanza tunakuwa tuna sample za aina tofauti. Tunapozungumzia appearance tunazungumzia texture, color, lakini pia odor. Kuna compound nyingine zinakuwa na harufu fulani. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunazingatia katika uandishi wa ripoti. Ukija katika appearance, kuna color, kuna texture, kuna odor, kuna deliquescence, kuna compound ambazo zina ukifungua tu inaweza ikaabsorb water au nyingine ikawa imekauka ikapoteza maji katika asili yake. Sasa unawezekana ukakutana na vitu hivi vitatu, ikawa ina color, lakini pia ikawa na texture, lakini pia ikawa na smell. Chukulia kwa mfano ammonia, mara nyingi huwa ina smell kidogo, inategemea ni ammonia aina gani. Ukija namna ya uandishi, tunajua ripoti yetu ina column karibia nne, karibia tatu. Kuna test experiment, boundary test experiment, lakini pia kuna sehemu ya observation na inference, kile ambacho anaenda ku conclude kwamba ni kipi kinaweza kikawepo au ni kipi kimekuwepo.
Katika namna ya kuunganisha, wanafunzi wengi wanachanganya, anatenganisha column ile row ya color, anakuja anatenganisha row ya texture, then ana separate row ya odor na deliquescence. Unakuta test moja ina row kama nne. Sasa leo nataka ni kuoneshe ni kwa namna gani unaweza ukaziunganisha hizi row ikawa ni katika sentence moja. Kwa mfano, you have been provided copper sulfate. Copper sulfate we know ni blue copper sulfate ambayo ni hydrated, ni blue lakini ni crystalline. Kwa hiyo unakuta ina vitu viwili, ina color ambayo ni blue lakini pia ina texture ambayo ni crystal. Sasa namna ya kuandika hivi vitu haimaanishi kwamba akitenganisha atakosa marks, lakini ni njia nzuri ambayo inamwezesha aweze kuunganisha. Hii guide ni guide, lakini kuna vitu lazima pia uwe mwanafunzi lazima umuoneshe kwamba awe technical katika uandishi wake. Katika appearance tuchukulie hiyo copper, namna ya kuandika. Ina maana katika appearance utakuwa umepewa appearance of sample X, utaandika. Ukija kwenye observation lazima uunganishe kwamba inakuwa ni blue color, blue crystalline, kwamba ukiangalia crystalline form is blue lakini crystalline form. Kwa hiyo inabidi kwamba kwenye observation sasa lazima uoneshe mwanafunzi aandike kwamba is blue crystalline form, lakini akija katika observation, katika inference aoneshe pia katika aziunganishe pia kwamba kama ni blue crystalline aandike kwamba ni copper may be present, au aseme kwamba achukue sentence ya blue na aongeze na sentence ya texture aiweke katika one row au one sentence kwamba sample contain blue is blue crystalline form. Lakini katika inference aweze kuandika kwamba copper to ion kulingana na sheet yake inavyomweleza hapa, inaonyesha kwamba copper to ion, au inakuwa tunaweza kutumia zote mbili kwa level na advance. Kija katika appearance hapa inaonyesha kwamba texture, kwamba color ni, kija katika copper inaonyesha kwamba ni blue crystalline form, lakini kija kwenye inference copper comma nitrate au nitrate of copper comma au copper comma nitrate sulfate chlorine may be present. Au anaweza kaandika kwamba kwa kuwa hizi zinaonyesha ni ions, anion, hii ni copper cation, lazima aonyeshe kwamba aandike hivi nitrate comma sulfate comma chlorine of copper ions may be present. Hapo ndo atakuwa ameunganisha vitu katika sentensi moja. Na ikitokea ni advanced level, amepewa sample mbili, amepewa moja yenye rangi lakini amepewa moja yenye haina rangi. Kwa mfano ni white lakini na blue. Kwa mfano amepewa ammonium na copper, lazima aonyeshe kwamba sample X contain white and blue crystalline form, kama zote ni crystal.
Lakini kama mpewa one powder one crystal, lazima aonyeshe this sample X contain blue powder and white crystalline form. Lakini pia kwenye inference kule lazima achukue majibu ya white powder na majibu ya blue crystal ayaunganishe iwe katika sentensi moja. Na hiyo ndo namna ambayo inakuwa ni bora katika uandishi wa ripoti. Akikutana na texture lazima zitofautiane, lazima ziwe kama ni texture powder, kama ni crystal ataunganisha, kama ni green crystalline form aziunganishe, azitengeneze row mbili. Na kupitia somo hili na imani pia umejifunza kitu ambacho na imani wanafunzi walikuwa wanakifanya ambacho kilikuwa kinaibua maswali katika watu wale ambao wanaenda kusahihisha maswali hayo. Kwa hiyo nikuombe pia, huu ni mwanzo wa somo hili, tutaendelea na action of heat, tutaendelea na dilute sulfuric acid na action nyingine. Tutafika mwisho tuangalie confirmation ya kila compound na namna ya kutesti na unaweza ukafanyaje. Kwa hiyo nikuombe mtazamaji unayonitazama hapo usubscribe, lakini share link kutokana na somo hili, lakini pia niandikie comment kuhusu kile ambacho tunakitoa juu ya hapa. Nakushukuru sana, asanteni sana. Tuwe pamoja tuweze kuongeza timu katika kuboresha science practicals. Tunajua zipo zote, chemistry, physics na biology. Karibu sana, nakushukuru sana, asanteni.